Kwa sababu tumechagua viongozi ambao miaka 5 hii hawana faida na sisi, viongozi ambao hawaelewi, viongozi ambao hata ukikaa nao ukazungumza nao usiku nzima mpaka asubuhi, madamu yeye ni mwanajeshi lake ni lile lile, habadilishi. Viongozi tuliochagua, kiongozi tulionaye ni yule aliyesemwa kwenye Qur'ani, sumun bukmun umyun fahum la yarjiun, ndio kiongozi tulionaye. Na sisi watu wa Tana River kwa miaka 5 hii tumekuwa kama wale Mwenyezi Mungu aliwaambia kwenye Qur'ani, thumma la yamutu fiha wala yahya. Nafikiri wasomi wamejaa hapa, lakini ukweli wa mambo ni lazima tubadilike, tubadilike kulingana na matatizo tulionayo. Kama sisi hatuko tayari kubadilika, basi mabadiliko yatatubadilisha kwa lazima, kwa sababu kila tukiangalia mahitaji yetu katika serikali ya kaunti hakuna hata moja linalokuwa. Barabara mbovu, hospitali hazina madawa, maternity hakuna. Juzi imefunguliwa maternity kisha tumeletewa gari skirepu pale, limekaa halina msaada wowote kwa mama wa Milalulu wala mtu yoyote kutoka Milalulu. Sisi tuko Tana River County, lakini wagonjwa wetu wanapelekwa Garissa, na filihali serikali inatuletea bilioni 8 kila mwaka. Kwa nini sisi tuhangaike kuomba katika serikali nyingine za kaunti? Kiongozi tulionaye wacha kukusaidia wewe, yeye mwenyewe hawezi kujisaidia. Kiongozi ambaye ukikaa naye kujadili mambo ya Tana River ni mpaka ukae kama umekaa na simba, maana ukifanya mtezo utakula mbao. Huyu ni kiongozi kweli? Tunataka kiongozi mwadilifu, kiongozi mwenye kujali maslahi ya watu wa Tana River. Lakini viongozi kutoka tuanze kupiga kura, serikali ya ugatuzi, watu wanasherehekea kila mahali. Tana River tunasherehekea miaka 10 ya unyakuzi. Kila tunayemweka ni mwivi, anajinyakulia yeye na jamii yake, na watu wachache katika jamii ndio wanaofaulu. Tuling'ang'ana tukasema Hussein Dado hafai, kila kitu anaangalia pande yake. Wazee wakakaa chini wakatuletea jina la Kizuka na Mwenye. Tukakubaliana sote kutoka mwanzo mpaka mwisho, tukapigia kura Kizuka na Mwenye. Kizuka na Mwenye, kumbe Kizuka kweli basi. Maana miaka 5 hii hatujijui, hatujitambui, tuko katika sakaratil maut. Mtu akiwa katika sakaratil maut usimtumainie tena kama yuko duniani. Tana River, kusema ukweli, hali zetu ni mbaya kutoka mwanzo wa Tana River mpaka mwisho wa Tana River. Kisha tunajidai tuna gavana wetu Simba wa Tana, Meja Simba wa Tana. Kumbe alipiga picha paka kisha akamvuta akamfanya mkubwa, nyinyi mkaona ni Simba wa Tana. Huyu ni paka wa Tana. Hakuna chochote tunafaidi kama watu wa Tana River isipokuwa wale walioko karibu na yeye. Wale walioko karibu na yeye ndio wanakula na kunywa na kuvaa nguo, kununua magari, kujenga majumba ya ghorofa. Kisha wengine wasema hata kule Kipini pia wamepata, wamefaulu, maana wameandikiwa Hero pale. Hero anaangalia maslahi ya watu wa Kipini. Hero na watu wa Kipini wapi na wapi? Akiingia mjini apita spidi mpaka Tosi, salamu ya Mungu hakuna. Hawa ni viongozi aina gani? Kwa kuangalia maslahi yetu na maslahi ya watoto wetu, sisi vijana kwanza. Wale vijana, mimi siko katika vijana, lakini vijana muamke, kwa sababu nyinyi ndio mnapata shida. Mchana mzima mnakwenda mbio na mapikipiki. Pikipiki la mtu umepewa jioni upeleke 300. Mke nyumbani anataka kula, watoto wataka kulipiwa school fees, pikipiki itatosha? Ndio maana mnakwenda mbio mpaka unasikia fulani ameanguka, unataka kufikisha pesa ya mwenye pikipiki.
Wale wanaotuamulia tumpatieni huyu huyu kizuka na mwenye, hata bei ya pempasi hajui, bei ya kalamu hajui, amemaliza majukumu ya kusomesha. Mwenye tabu ni wewe ambaye unaanza maisha sasa. Kwa hivyo mimi ningewaomba kwa umoja wenu kama vijana, tukisaidiana na kina mama, maana kina mama lazima watakwenda mahali vijana wako na vijana watafata kina mama mahali wako. Watu wafungue macho, tutafute mabadiliko. Tana River yetu ibadilike. Hii Tana River ukiangalia ni Tana River kunaingia bilioni 8 kila mwaka. Hali hii ambayo tuko na, mkilazimisha sana mutiliwe mara, munatiliwa mara mrafu, wenye mapikipiki wanapita wakianguka. Hii serikali gani jamani tunajidai nayo? Watu wabadilike, tutafute kiongozi mwenye maadili, kiongozi anayejali maslahi ya watu wa Tana River, si kung'ang'ania tu. Kama siasa ya ukabila usaidia, Tana River Wapokomo wote wangekuwa matajiri sasa, kwa sababu gavana Mpokomo, mbunge Mpokomo, MCA Mpokomo. Umeona wholesale ngapi za Wapokomo kule Laza? Kuna duka la wholesale pale Laza la Mpokomo. Yaani sisi ni ndugu zao, ni rafiki zao, kizuka na mwenye wakati wanataka kura. Ukishawapa kura hakuna kizuka na mwenye. Rabi rabi nafsi. Utafikiri tumefufuliwa ni kiama, tunangoja hesabu. Kila umwangaliaye macho yake hayafunguki vizuri sababu ya njaa Tana River hii. Mwanaume ukifanya mambo yako, bibi yako akipata mimba, basi wewe una hamu, bibi yangu sijui atajifungua vipi. Mwanamke mwenyewe pia ana hamu, sijui nitapona, nitakufa. Sasa tumekuwa tuogopa hata kuzaa Tana River hii. Bado tu sisi tunang'ang'ana na simba wa Tana. Simba anakumalizia ng'ombe, wewe ung'ang'ana tu na simba wa Tana. Hakuna simba Tana. Simba wa Tana River ni kura zetu, na kura zetu lazima tuangalie tunapiga wapi. Usipigie mtu ambaye yeye mwenyewe hajijui. Wewe huku Milalulu unalalamika, enda kwao alikozaliwa Andampia. Miaka 5 hii amesimamisha bimu za kuweka tangi peke yake, maji hakuna. Anangoja tumpe tena miaka 5 ndio ajenge tangi. Watu watakuwa wamebakia ama wamekufa. Watu wabadilike, hususan kina mama. Kina mama badilikeni, kwa sababu nyinyi ndio mna tabu kutushinda hata sisi. Nyinyi siku zote uchelewa kulala na mnaamka mapema kushinda watu wote kwa matatizo ya dunia hii. Mtoto akikosa kalamu hamtafuti baba, anamtafuta mama. Baba yuko kule ateza sadeka habari hapo. Nyinyi kina mama ndio mnatakikana mubadilike. Dera likitoka na nyinyi muvae. Fashion ya kufunga nywele ikitoka na nyinyi mufunge. Kwani nyinyi Mwenyezi Mungu amewaumba kuchoma makaa tu siku zote? Kwa nini mmekuwa mwachoma makaa siku zote? Kwa sababu ya maisha, mabadiliko, uchumi umeharibika Tana River. Na hii yote uchumi tumeuharibu wenyewe kwa kupiga kura bila ya kufanya hesabu. Unampigia mtu kura umweke gavana, hujamwangalia. Wewe si kila ngia msikitini upewa imamu bwana, mpaka uwe mwadilifu. Kama huna uadilifu, ukiingia kibla watu watagusana huko. Tusikizeni maneno. Tunafanya siasa ya mwelekeo, siasa ya kupata kiongozi wa kuangalia maisha ya watu wa Tana River. Wacha kukaa na mambo ya ukabila, ukabila hausaidii. Miaka 100 tunapigia kura Mpokomo na hakuna mabadiliko. Sisi tutapiga kura mpaka kiama na tutakwenda hivi hivi. Mimi naona hata siku ya hesabu watu wataingia peponi, si bado tuko chini ya mti. Bado tuko chini ya mti tumekaa. Yaani ni mambo ya kukumbushana, kuna watu wa Tana River wamebakia kule. Sasa ndio watume malaika, basi nenda ukawatukue waingize kwa mlango wa nyuma.
Sehemu hata kuna visima ndio tutapelekwa sisi, kwa sababu tunajua kupita kiasi. Kwa hivyo bila kuchukua muda zaidi, wacha niregeze kipaza sauti tupate kumsikia mstahiki gavana wetu atueleze manifesto yake.